Unatuambiaje kuhusu mchakato mzima wa usafi kwenye eneo lenu? Kwa sababu kuna saa naona barabara hii imejaa mboga mboga, imejaa makaratasi, na nyinyi mko hapa. Je, mnaridhika na haya mazingira?
Sisi haturiziki na mazingira, lakini tunashukuru ndugu kiongozi na uongozi wote uliofika soko la Samunge siku ya leo. Soko la Samunge ni soko ambalo lina wafanyabiashara zaidi ya 4,000. Limebeba wilaya kama tatu. Kuna watu wanaotoka Ngaramtoni, wanatoka Meru, wanatoka Duruma. Kwa hiyo soko letu linaanza tangu saa 11. Kwa hiyo unapopita hapo unaona watu wamejaa, wanaondoka, na sisi tuna vitengo vya usafi na wanafanya usafi, na ukija saa 3 saa 4 kumeng'aa kote.
Asante sana. Lakini hapa ni sokoni, na mimi ninavyojua biashara inafanywa ndani ya soko. Nyinyi mko barabarani, hii imekaaje?
Mheshimiwa Mstahiki Meya, tunashukuru sana. Tunaomba wamama wa mboga mboga, ikikupendeza uwape ili eneo la nyuma la kwa Tango, ili wakifika ile saa 11 wafike ile eneo la kwa Tango, ili kwa pamoja wakae pale wote, ili hata ushuru uweze kukusanywa kwa pamoja. Unapoona wanasambaa hivi ni kwa vile hawana pa kushikia, na hili ndio kimbilio lao.
Asante. Je, nyinyi mna vyombo vya kuwekea taka?
Tunavyo
Mbona mimi sijaviona?
huko ndani, tunao mandoo yetu tunawekea taka.
Jamani, Tanzania hii ya leo tumesema tushikamane. Penye uchafu sio mpaka mtu aje aweke, anza wewe, tuchukue tuweke mazingira yetu safi. Mstahiki Meya ni mzuri, mbunge wetu ni mzuri, mama yetu ni mzuri, na hakuna kama mama. Nani alokuzaa? Mama amekuzaa. Nani alokuzaa? Sasa nasema hivi, mama ndo kila kitu. Uchafu ukiona hivi, chukua weka. Kuanzia leo Mstahiki Meya, tunataka Arusha ya leo, Arusha ya kitalii hii utaiona kuanzia wewe mwenyewe. Mstahiki Meya, nashukuru, asante.
Nimshukuru Mungu zaidi kwa kufika hapa eneo la soko la Samunge. Kiukweli nimekuta hali ya usafi imeanza kutia moyo. Kwa hiyo niwapongeze sana. Kuna eneo mmeomba, sijajua kama ni ya serikali au ni ya mtu binafsi, lakini lengo la jiji la Arusha, soko hili la Samunge, ni kuifanyia maboresho, kujenga soko la kisasa. Mmesema soko kwa sasa hivi kwa hali hii inaingiza zaidi ya wafanyabiashara 4,000. Tuna mpango wa kujenga soko litakaloingiza wafanyabiashara zaidi ya 10,000. Kwa hiyo Samunge itakuwa sehemu bora sana ya nyinyi kujipatia riziki, ikiwa na mazingira mazuri, mazingira masafi, vyoo vizuri, vyoo visafi kwa ajili ya nyinyi kujitafutia riziki. Kwa hiyo tuacheni madiwani tufanye kazi yetu na nyinyi mfanye kazi. Jambo la mwisho, kulipa tozo za jiji sio swala la hiari. Kulipa kodi ni maendeleo, ni uzalendo. Kulipa kodi ni nini? Msipambane na wafanyakazi wa halmashauri ya jiji wanaotekeleza majukumu yao. Mheshimiwa diwani, simameni hilo. Kama wewe ni kiongozi wa soko, mwenyekiti wa soko, simamieni zoezi la ukusanyaji wa ushuru. Tuko pamoja? Kwa sababu ukiona hizi barabara zina lami ni kwa sababu ya kodi mnazolipa. Ukiona shule zinajengwa ni kwa ajili ya kodi hizo mnazolipa. Ukiona vituo vya afya vinajengwa ni kwa ajili ya kodi mnazolipa. Kwa hiyo shirikianeni na wataalamu wa jiji kufanya nini? Kuhakikisha mnakusanya kodi. Jambo la mwisho, wafanyakazi wa halmashauri ya jiji la Arusha, kaimu mkurugenzi, wafanyakazi ambao sio waaminifu, hatuna msalie mtume na wao, watende haki pale wanaposhughulika kero za wananchi. Akipatikana na wafanyabiashara, tupeni taarifa. Kama wanaleta mazingira ya rushwa, tupeni nini? Taarifa. Hatutakuwa na msalie mtume kwa mfanyakazi yoyote ambaye hana uadilifu kwenye kazi ya nini? Kwenye kazi ambayo imetumwa na serikali. Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Paul Christian Makonda, asubuhi niliongea naye, amewasalimia sana, anawapenda sana, alitamani awe hapa, lakini kwa sababu ya shughuli za kikazi, shughuli za kiwaziri, si mnajua amekuwa waziri kamili, ameshindwa kuja hapa, ila amesema yuko pamoja na ninyi wananchi wa soko la Samunge. Lakini jambo lingine katika hilo hilo, Mheshimiwa mbunge na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, tangu ameteuliwa kuwa waziri kamili, na Makonda ni waziri pekee ambaye amekaa muda mfupi sana kwenye nafasi ya unaibu waziri kabla ya kuteuliwa kuwa waziri kamili. Siku ya tarehe 2 anakuja Arusha kwa mara ya kwanza akiwa waziri kamili. Atakuja kwenye uwanja wa michezo wa Ngarenaro. Ninawaomba wananchi mjitokeze kwa wingi kuja kumpokea, kumlaki kiongozi wetu Makonda oye.